Moja ya kitu ambacho mimi binafsi kimenisaidia sana kufika hapa nilipo ni kutokuogopa kusema ni kwa namna gani nilikuwa nakosea na madhara ya kile kitu ambacho nilikuwa nakikosea. Kukitangaza zaidi, yani kutokuogopa kusema kwamba mimi Esther nilikuwa nazini. Watu wengi wanaogopa kusema ni kwa namna gani walikuwa nakosea. Wengine wanaona kwamba nikijitangaza pengine nikasema pengine kwamba mimi hapa nilikuwa nazini, ni kama najiharibia, yani nakuwa najitangaza, yani ni kama siku ya siku CV yangu itachafuka. Mimi nakwambia hapana. Moja ya kitu ambacho kimenisaidia mimi ni kusema sema sana, hata kutoka mahala pale ambapo kabisa nilikuwa naona hata mimi mwenyewe akili yangu inagoma kwamba hivi inawezekana mimi kuja kutoka kwenye mahusiano na huyu mtu, inawezekana mimi nikaishi akili yangu imetulia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa naona kabisa siwezi kutoka, lakini pale ambapo nilikuwa na ujasiri wa kusema sema kwamba mimi nilikuwa nazini, lakini kwa sasa sizini, na natamani niishi maisha ambayo basi nitakuwa nuru. Nilikuwa nasema sema na nasema sema hadi sasa, siachi kusema kwamba ninamshukuru Mungu ambaye amenisaidia kwa kipande kidogo ambacho leo hii hata mimi naona badiliko la ufahamu wangu. Huko ambao unaweza ukasema mbona mimi nakuona vile vile. Nasema ni sawa, hata mimi sitamani uendelee kuniona kama niko vile vile, ila natamani iweko hatua ambayo nitakuwa nimeipiga. Lakini moja ya kitu ambacho kimenisaidia sana sana ni kutokuogopa kusema ni kwa namna gani nilikuwa nakosea, lile kosa langu si, yani sioni haya na ninasema. Wapo watu ambao hapa dukani wanafikaga, unakuta mama anaongea sasa Esther, mbona utuletee mjukuu za we? Mimi kwanza hapa nilipo nimefanya zambi zambi sana, nimezinisini sana. Wanacheka sana, sema mama, mimi sio mpumbavu, yani kwamba nitaila anavyosema sema. Mimi natafuta ni rehema kwa Mungu. Yani kama ile Zaburi 51:1 nasema, e Mungu ni rehemu sawa sana fadhili zako uyafute makosa yangu. Yani ninatafuta vyote vile, ni kupambana tu kutafuta rehema kwa Mungu. Mimi nasema leo hii hata nisifiwe, yani wao wananisifu kwamba Esther, sijui unawahi kanisani, Esther una moyo wa ibada, lakini bado fikra mbovu zinanisumbua. Mimi sioni kama vina maana yoyote. Yani leo hii wakasema kwamba Esther, mimi wapo wengine wanaoniitaga binti wa Mbarikiwa, yani kabisa naonaga yani hata haikai, yani nagoma kwamba mimi ni binti kweli wa Mbarikiwa mimi. Mbona ni kama bado natafuta kubadilika, sifa za kuwa binti wa Mbarikiwa bado sijafikisha. Kwa sababu mzee pale alipo hana hila, hana moyo mbaya, hana yani asumbuliwi na makorokoro yoyote, lakini pale ambapo nakuta mimi bado hatua yangu ni ndogo, mimi natafuta tu kubadilika. Usiogope kusema kwa namna gani Mungu amekusaidia. Hata pale ambapo unaona unakwama, usiogope kusema. Mimi binafsi pale ambapo nilikuwa nimeanzaga kikosi kazi, sio kwamba kweli yule kaka nilikuwaga nimeachana naye, hapana, nilikuwa natafuta kila jitihada, nikiwa napiga kabisa gharama kwamba siku ya siku nisije nikaanza kumlaumu mtu, nianze kusema jamani, walifanya niachane na yule kaka mimi, jamani, ningekuwa ni mke wa mtu. Nilipiga gharama, nikapiga hesabu, nikasema kati ya wokovu, yani wokovu nilionao na huyu mwanaume, kipi kina thamani kwangu? Nilipopiga tu hesabu nikaelewa kwamba kumbe wokovu una maana sana kuliko hivi vitu vingine. Leo hii sioni haya mahala popote, yani sioni haya mahali popote kusema kwamba Mungu amenisaidia. Na lengo la kusema ni ili mwingine asije akakosea kwenye yale makosa ambayo mimi nilikuwa nimeyafanya. Kwa tu mimi nikusihi kijana, binti yoyote, ya kwamba basi kuishi, yani kuishi umetulia, akili imetulia, ufahamu umetulia. Mimi naongea sio kwamba umetulia sana. Mimi mwenyewe natafuta ni kwamba basi uwe umetulia kabisa. Natafuta sana. Ila usiogope kusema ni kwa namna gani ulikuwa unakosea na ni kwa namna gani umesaidika na Mungu. Ndio kitu ambacho nakusisitiza sana. Usiishi maisha ambayo siku ya siku yani mimi nasema tu Mungu naomba unisaidie, mimi sitoacha kusema. Na mfano mzuri wa mtu ambaye ameongea sana ni kwa namna gani amesaidika na kwa namna gani alikuwa na feli maisha yake ya nyuma. Shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujuni. Tuna cha kujifunza, mimi na la kujifunza sana, kwa sababu ni mtu ambaye hakuona haya kusema ni kwa namna gani amesaidika. Yaani nenda kwenye klipu zake zote, lazima yani hata ataongea chochote, lakini kwenye kugusia kwamba Mungu amenisaidia, ameniponya kansa ya maziwa, namshukuru Mungu amenisaidia, nilikuwa na jizini, saizi hata njia mbadala situmii. Kuna zingine kwa nasema yani saizi nikipanda hata kwenye bajaji tu tumebanana, utafikiri kunguni, sio tufanye. Yaani siku ya siku, yani mwili hata ushtuki. Yote haya alikuwa anasema, sio kwamba alikuwa mwenda wazimu, alikuwa kichaa haelewi. Alikuwa anasema yote haya akiamini ya kwamba pengine kuna mmoja anaweza akasaidika. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye unakuwa unasema kwamba ina maana nyie mahubiri ndo hayo hayo, hamna kingine, ziko dhambi nyingi, mbona mnahangaika na hicho kitu kimoja? Hapana. Binafsi nasema tu Mungu naomba unisaidie, naomba tusaidie sana katika yote. Usiogope kusema ni kwa namna gani ulikuwa unakosea na ni kwa namna gani umesaidika. Lengo la kusema ni ili wengine wasaidike. Amen, amen.